Kwetu kwa wewe kukubali kujumuika nasi katika tukio hili la kipekee. Naomba upokee shukrani zangu za dhati kwa kujumuika nasi hapa leo. Leo ni siku muhimu sana kwetu sote katika familia ya Puma Energy na jamii ya skuli ya Kisiwandui. Ni siku ambayo tunapata fursa adhimu ya kupokea matokeo ya jitihada ya kampuni ya Puma Energy Tanzania katika kurejesha kwa jamii yetu. Leo tunajisikia fahari sana kuona matokeo chanya ya mchango wetu wa hivi karibuni kwa shule ya Kisiwandui hapa Zanzibar. Kama kampuni tunaamini katika dhana ya kurejesha kwa jamii. Kauli mbiu yetu ya Energizing Communities inalenga kuhamasisha na kuzipa nguvu jamii zinazotuzunguka, na tunaona mchango huu kwa shule ya Kisiwandui Zanzibar ni hatua nyingine muhimu katika kufikia lengo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa moyo wa dhati na tukiendelea kuwa wakweli kwa dhamira yetu ya kudumu ya kusaidia katika kuboresha elimu hapa Zanzibar, tumetoa mchango wenye thamani ya dola za Kimarekani 50,000 sawa na takriban shilingi milioni 130 za Tanzania. Mchango huu umesaidia katika ukarabati mkubwa wa vyumba vya madarasa, ujenzi wa vyoo vipya, kupigwa rangi kwa vyumba vya madarasa na gharama nyingine zinazohusiana na uimarishaji wa miundombinu ya shule hii. Ni muhimu kuzingatia kuwa shule hii inatoa mafunzo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tumefanya jitihada za kipekee katika ukarabati wetu hususan kwenye vyoo ili kuhakikisha wanafunzi hawa wanapata mazingira yanayowawezesha kusoma kwa urahisi na kwa heshima wanayostahili. Msaada huu ni mwendelezo wa jitihada zetu za kujenga mahusiano ya karibu na kusaidia jamii inayotuzunguka. Kama mtakumbuka, mwaka jana 2023 tulifadhili miradi mbalimbali ya kijamii ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wanaohitimu Karume Institute of Science and Technology. Hatua hii imekuwa na athari chanya katika maendeleo ya jamii na ukuaji wa kiuchumi wa mtu mmoja mmoja kwa wahitimu wale waliopata fursa ya kuajiriwa na kampuni yetu kwenye shughuli zetu pale uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Zanzibar. Tunatambua na kuthamini sana ushirikiano wetu na serikali na tunakushukuru wewe Mheshimiwa Waziri kwa kuhudhuria tukio hili. Ushirikiano wa serikali ni muhimu sana kwetu na tunatarajia kushirikiana zaidi katika miradi yetu ya baadaye. Tumefurahi kuona kuwa jitihada zetu zinakwenda sambamba na juhudi za serikali katika kuboresha elimu nchini. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwapa pongezi wafanyakazi wetu wote wa Puma Energy Tanzania na washirika wengine ambao tumefanya kazi kwa bidii ili kufanikisha mradi huu. Bila jitihada zenu tusingekuwa hapa leo. Naomba nitoe shukrani za kipekee kwa Engineer Joshua kutoka Saditech kwa kazi kubwa na nzuri uliyoifanya. Asante sana kwa kujitolea kwenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitumie jukwaa hili kuendelea kuthibitisha azma yetu ya dhati ya kuwekeza katika uchumi wa Zanzibar, pamoja na kuendelea kuwekeza katika biashara ya mafuta ya ndege hapa Zanzibar. Mwaka huu insha Allah kampuni yetu itawekeza kwenye biashara ya vituo vya mafuta hapa Zanzibar. Uwekezaji huu una lengo la kuhakikishia wakazi wa Zanzibar upatikanaji wa mafuta yenye ubora na thamani stahiki kutoka kampuni ya Puma Energy Tanzania. Kwa mara nyingine tena nawashukuru nyote kwa kujumuika nasi leo hii. Tunatazamia kwa matumaini makubwa kuendelea kushirikiana na serikali na kusaidia jamii yetu katika siku zijazo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.